Yes, natumai nyote mko poa, vijana kike kiume. Ya leo nataka tuzungumzie uporomoko wa maadili hususan Tanzania, Zanzibar, kwa sababu ni vijana wengi sasa hivi maisha yao wanaishi tofauti na maisha ambayo walioishi au tulioishi sisi, yani kipindi cha miaka 90 mpaka 95 mpaka 2000, ushanifahamu, kwa sababu takriban ya vijana wa sasa hivi wamejishughulisha sana na mambo ambayo sio sahihi katika maisha yao, ushanielewa? Kutokana na vishawishi hususan maskani, malezi ya wazazi na maskani pia ni chanzo kikubwa kinasababisha uporomoko wa maadili kwa vijana, kwa sababu tumetizama vijana wengi sasa kuanzia umri wa miaka 10, 15 mpaka 20, basi wingi wao wameharibikiwa, yani kutokana na madawa ya kulevya, bangi, hata uvaaji wao uko tofauti, heshima imepotea, yani utamaduni, ustaarabu, hekima, busara zote zimeondoka, na hii kutokana na maisha wanaoishi mitaani, kwa sababu kijana unaweza ukamkuta ana wazee, ana mama, ana baba, shafahamu. Lakini sasa hao wazee wenyewe nao vile vile maisha yao unaweza kukuta ni duni, ni maskini, au hata si maskini, ni hali ya kawaida tu maisha ya Mtanzania tu au Mzanzibari yanajulikana kiasi cha maisha yake yanayoishi, yaani ukubwa wa kipato chake, au sio? Ya. Lakini sasa tukiangalia zaidi uharibifu huo unaweza ukatokana na familia ya wazazi au malezi yao walivyomlea yule mtoto, au na vile vile yakatokana na uharibifu wa vishawishi magurupu, yani maskani nje, ushafahamu? Kwa sababu vijana wengi sasa hivi hupenda sana kukaa maskani, kushirikiana au kila jambo, kusikilizana. Yaani mtu anaweza kumsikiliza rafiki au anaweza kusikiliza maneno ya maskani kuliko hata kumsikiliza mzee wake anachomwambia. Hicho pia ni chanzo kikubwa ambacho cha upotovu wa maadili, ushafahamu? Kwa sababu vijana wengi wameingia katika mihadarati, mabangi, ulevi, uzinzi, wizi, ushafahamu. Mtu anakesha maskani kutwa kutwa, na akitoka akienda kula tu labda kwao kama anajitegemea. Na wengi wao maisha yetu sasa huko Zanzibar au Tanzania, wengi wao wanakula kwao kwa wazazi, familia, ushanifahamu. Kwa hiyo anarudi anakula, anarejea maskani, na hiyo maskani tena anaunganisha baadaye mpaka saa 8 usiku, saa 7 usiku wa pili yake anaunganisha mpaka klabu, mziki, mabaa, ushafahamu, kwenda kulewa. Na hii kutokana na changamoto zote hizi ambazo zinawakabili vijana kutokana na vishawishi inazungumzia maskani, kwa sababu ni kule maskani wapo ambao waliowazidi umri, ushanisoma, wapo waliowazidi umri ambao kuanzia miaka 30, 40, 50 kuendelea mbele. Pia wapo maskani mpaka hivi sasa wanakaa maskani ambao bado akili zao hazija, naweza kusema kwa maneno mengine vipi, akili zao bado hazijachangamka kusema bane, sasa hivi nishafika umri huu, niachane na mambo ya maskani, niachane na mambo ya kukaa na watoto, ushafahamu. Sasa hii inapelekea vijana wenye umri mdogo kuanzia miaka 10, miaka 15 mpaka 20 wanakuwa wanaungana nao maskani, wanawakaribisha wenyewe hao vijana ambao wenye umri mkubwa kwa miaka 30, 40 kwenda mbele, miaka yao washakuwa kubwa, watu wazima. Sasa wao wanakuwa wanakaa nao pamoja maskani, wale vijana mabarubaru, ndio tukasema kwa lugha nyingine ya kufahamika, wanakaa nao maskani pale, wanazungumza, wanashare idea, mawazo. Tena hapo kama zinavutwa bangi, wale wale wenye umri mkubwa wanavuta bangi na wale vijana wadogo wanaona ile shughuli inavyofanyika. Ushanisoma eh? Sasa pale inakuwa ni wigo, kwa sababu wale vijana wakubwa hawaondoi au hawagombi wale watoto ambao umri mdogo, kama bana, nyie ondokeni hapa, sio saizi yenu kukaa na sisi, tafuteni sehemu mkakae na watoto wenzenu mcheze. Lakini wao wanakuwa wanawakumbatia, wako chini ya kwapa, wanaweza kuwatuma sigara, kanunulie sigara. Wengine wanafika mpaka hatua ya kuambia bana, nenda kwa mzee fulani kanichukulie bangi kete mbili tatu. Ushafahamu sana. Wale watoto wanakuwa wanapata yale mazoea yale, wanakuwa katika maisha yale yale ya uhuni uhuni. Ushanisoma eh? Sasa inakuwa maadili yanazidi kuongezeka, maadili machafu kutokana na vijana ambao hawajielewi, wale wenye umri kuanzia 30 miaka yao na kuendelea mbele. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa changamoto sana kubwa ya kupotea kwa maadili ya vijana wetu, kuingia katika mihadarati na mambo mengine mabaya. Na inafika hatua huyo huyo mtoto, kwa sababu bado akili yake ni ndogo, bado ni ubongo wake mdogo, bado hajapata elimu hiyo, kwa sababu skuli atakuwa haendi tena hapo. Anajua mimi nikiamka naenda maskani pale, nazungumza na vijana tofauti, na hata walionzidi umri nazungumza nao, wananituma, au sio? Kwa hiyo inakuwa ni kwa wao kama ni sapota, anajua nina ulinzi, wale wamenizidi, lakini sasa ile kama ni rafiki zangu. Mwisho inakuwa tena wale watoto tena wenyewe mabarubaru hawaheshimu wale umri mkubwa, vijana wenye umri mkubwa. Kwa sababu gani? Wale wale vijana wenye umri mkubwa watakuwa wanazungumza maneno ambayo sio yenye hikma, sio maneno ambayo yenye busara, yenye kufurahisha jamii au yenye heshima, matusi, mambo tofauti, ushafahamu sana. Wale watoto wanao wanasoma, wanaona kama burudani, ushafahamu, wanajua mimi bana leo sendi skuli, nitaenda maskani fulani pale, wapo vijana na wapo watu wazima, hawanigombi wala hawanifukuzi, kwa hiyo nitakaa pale nao nifanye nao kazi pale, kama pana gereji hapo nitafunga funga, watanitumatuma vispana, watanitumatuma hichi ya. Kwa hiyo pale unaanza tena uasharati pale, unaanza uhuni, skuli anaacha, ushanisoma eh? Inafika hatua tena huyo mtoto tena anakuwa ashaanza kubobea katika mambo ya uvutaji na yeye. Sasa hapo tena anaanza tena hapo kwenda kwao, wazee wake wakimtuma fanya hivi, nenda skuli, aende atatoa maneno ya kejeli, kumkashifu mzee wake, kumtukana. Wengine wanafika hata hatua ya kupigana na wazee wao, ushafahamu, kutokana na yale maadili anayopata kule, anaona bana, huyu mzee wangu ndio, lakini si sawa sawa na watu wengine tu. Kwa sababu gani? Anaona huyu sasa sana vijana wa maskani tu, umri wake, ukubwa wake, ushafahamu sana, kwa hakuna heshima. Ushanisoma. Ukasikia mtoto huyu mkaidi, ananitukana, ananipiga hivi, ananichukulia mpaka kisu, ananitishia. Hiyo kutokana na hayo maadili ambayo ya maskani, na vile vile ni malezi, na malezi ambayo ya mitaani anayaona watu wanavyoishi. Sasa na vile vile tukiingia katika sehemu ambayo ya wazee ndani ya nyumba, wazee ndani ya nyumba unakuta baba hana muda na watoto wake, akitoka asubuhi ndo katoka huyo, na hata akiingia kaingia kwa ajili ya kula na kulala, au kutoka kwenda katika maskani naye vile vile, ikiwa ya watu wazima au ikiwa ya vijana, kwa sababu vijana wengi sasa hivi au mababa wengi sasa hivi ni wazee vijana, ushafahamu. Kwa hiyo anakutana na kule changamoto zile zile, yule mzee anakutana na changamoto nao zile zile za kule kule maskani. Hasa tena tabia yake ile ile inakuwa ile ya dharau, kwa sababu inakuwa haina heshima. Sasa inakuwa kama kijana hajijui kama baba nini, mimi nina majukumu, na watoto na mke na familia, inastahiki niishi kama ni mzee, yani ile mwenye hekima, busara na uangalifu.
na kuwalea familia yangu, ushafahamu, kwa serious, ushafahamu. Sasa inakuwa hiyo akiwa yeye pia anashiriki maskani huyo mzee wa kike wa kiume, inakuwa na vile vile ni changamoto pia kwa wanawe. Na tukija kwa wazee wa kike, wazee wa kike nao vile vile wanaweza wakawa na mashoga wanaweza wakawa na mashoga nao vile vile mitaani hapo. Na mashoga siku hizi unawajua tena vijana wa siku hizi, yani wale wapevu unaweza tukasema kwa lugha nyingine, au wajane, ushafahamu. Au sengine unakuta hata mtu ana mume lakini sasa inakuwa hajaheshimu mavazi, matusi, ushanisoma eh. Sasa ule mama yake yule kijana ule, ikiwa kike ikiwa kiume, anakuwa anaona mbona mama anakuwa anaishi na maisha haya ya marafiki ambao sio. Hata mtaani au marafiki zake mashoga zake tunawaona matusi, maneno, watu wanawaingiza ndani, wanawafanyia mambo machafu hivi. Kwa hiyo inakuwa hata ile kumsikiliza tu ile mama yake inakuwa hamsikilizi, kwa sababu anakuwa anaona tabia ya mama tofauti na tabia ya mama sawa sawa na tabia ya hao wanawake wa nje au marafiki zake wa nje. Kwa hiyo inakuwa vile vile ni changamoto katika maisha. Huo ni uporomoko wa maadili na upotevu wa maadili kwa vijana ya. Na dawa zaidi ambayo itaweza kuzuia vijana ambao wasizidi katika changamoto hizo kupotoka au kuharibika katika maisha yao, pale ambapo maskani watapokuja, basi mwaweke kitako, mwaelimishe, mwambie bana, hii maskani sio umri wenu wa kukaa hapa maskani, tafuteni vijana wenzenu, watoto wenzenu, mkae nao, ushafahamu. Kwa sababu sisi tunakumbuka miaka ya 90, 95 mpaka 99 ambayo huwezi kukaa maskani na watu ambao waliokuzidi. Hata ukienda kukaa maskani utaenda siku moja, wanaweza kukwambia bana, mtu fulani, watakuita kanunulie sigara. Utakutana nao watu wenye kuvuta sigara hao, wenye kuvuta bangi. Lakini sasa inakuwa kipindi hicho, miaka hiyo, sio vijana wenye miaka 15 wanaovuta bangi au masigara, kuanzia miaka 40, 50, ushafahamu, 30, ambao ni watu wazima kipindi hicho. Alafu na vile vile wanajiheshimu walikuwa, hata kama wanavuta bangi au sigara, lakini sio kwa dhahiri, na wala sio, hakuna matusi mtu akivuta sigara au akilewa tena apige watu, asiheshimu watu, no, anakuwa mstaarabu, mtulivu, ushafahamu eh? Sasa iwe wakija wale vijana maskani pale, wao wanawafukuza, ushafahamu, kwa sababu sisi kipindi chetu tulikuwa hata kama tunakaa nao vijana watu wazima waliotuzidi umri, sisi tulikuwa miaka 10 au 15, wengine 20. Basi hata tukifika pale maskani, basi wakati mwingine tunaomba bana, ondokeni, msikae hapa, nendeni katafuteni njia kule, au nendeni maskuli, au nendeni chuoni, ushafahamu, kitu kama hicho. Sasa ilikuwa ni changamoto kubwa yetu sisi, inakuwa ni hatukai nao wale ambao tulituzidi umri, tulikuwa tunakaa na umri wetu eji moja kama miaka 10, sote tunakuwa miaka 10 au miaka 15. Kwa hiyo inakuwa michezo yetu ile ile ya kitotototo pale pale, tunafahamiana wenyewe ni fresh, hakuna upotovu wala hakuna uharibifu. Shanisoma eh? Sasa ndio maana ukakuta malezi ya zamani yalikuwa ni mazuri na vile vile yana heshima, ushafahamu. Ingawa vile vile ilikuwa kuna kama klabu hizo zilikuwepo, ila sio nyingi, lakini nyumba za kwenye kuuza ulevi mitaani, chochoroni zilikuwepo. Lakini sasa hao wanywaji wa pombe za kienyeji, gongo, wanzuki, taputapu hizo, ushafahamu eh? Basi vile vile walikuwa wanakunywa, lakini walikuwa sio vijana, ni watu wazima kuanzia umri miaka 50, 40 huko, au wengine wastaafu wa majeshi wale mapolisi, hata kama wanakuta wazee wa kike, ushafahamu. Lakini sana kwa ile wanajiheshimu, mtu akitoka mule ameshalewa, huyo anaondoka zake, ushanisoma. Kama ataimba mwenyewe njiani nini, mnamjua yule mlevi, lakini sio age yenu, ushafahamu. Mtamchokoza, mtamwimbia nyimbo nini, ushanisoma eh, matani hayo, mlevi mlevi hivi, ushanisoma, kwa sababu naona kama kitu kigeni, ushanisoma eh. Lakini sasa hivi, sasa umri wa sasa hivi, kutokana na hao vijana wakubwa wanakaa nao vijana mabarubaru, vijana wenye umri mdogo, miaka 15, 10, 20. Kwa Kwa hiyo unakuta hizo klabu sasa hivi au hizo sehemu za baa au sehemu zenye kuuzwa pombe za kienyeji mitaani mang'ambo huko, ndio unakuta vijana watupu wenye umri huo ndio wamejaa humo, na wakitoka hapo matusi, kurusha mawe, kupiga, kukaba watu, kuiba, ushanisoma, heshima, matusi, wengine mara zinaa humo chochoroni sana, kwa uno upotovu maadili ambayo yanasababishwa na upotevu wa maisha yao ni hivyo vishawishi maskani na malezi na makuzi yale ya mtaani ambayo wanayaona. Hata kama tukisema ni mitandao pia inasababisha mambo ya simu, lakini sasa simu sio kama kila muda utakuwa nayo, au sio kila muda utakuwa unatizama mambo ya media ambayo nchi fulani au mtu maarufu amefanya jambo hili na mimi niige, sababu anahitaji pesa. Lakini sasa hayo maisha ya mtaani ndio wanayaona live, ushanisoma, sababu kuchwa kutwa akiamka, akilala, akitoka, akienda shughuli zake zote, anayaona yale maisha mtaani, ushanisoma, eh? Anayaona kwa macho au anayasikia kwa masikio. Sasa inakuwa ni changamoto. Dawa kubwa tujiwekee mikakati zaidi vijana, hasa maskani huko na pamoja na wazee, kwa vijana wenye umri wa miaka 15 au 10, ingawa wao wanatengeza maskani zao siku hizi, lakini na vile vile tuwe tunakwenda ni kujitolea kila wiki mara moja mara mbili kuwapa elimu, ushanisome, ili mambo ya vishawishi, mabangi, uhuni ambao waachane nao, kwa sababu pia inawasababisha wao kuishi katika maisha magumu ya umaskini na ufukara, na mwisho wanakuwa walevi, wizi, na ndio maana ukaona vijana wengi wanakufa bado angali wadogo, kwa sababu gani? Matatizo wanayoyabeba mingi kuliko umri wao pamoja na afya yao. So hizo ndo changamoto za maisha, hatuwezi kuepuka mpaka tushikamane ili jambo, tutakuwa mstari mmoja na Mwenyezi Mungu atakuwa nasi. Asanteni sana.